Utanitambua. Miawe. Yaani hizi mameseji zote kwa simu, kumbe mtu nikilala usiku wana yaani sijui pressure. Mwanaume kichwa atafika hapa saa ngapi? Ni basi. Ah.
Baby, nini mbaya bwana?
Aki, utaniambia hii message kenye unafanya kwa simu ni nini?
Nini? Kwani nimefanya nini? Mimi nimefanya nini baby? Oh. Kwani kitu ngoja kwanza unaweza nini hiyo?
Yangu inauma.
Ah, hii ni ma wrong number baby wangu, hii ni ma wrong number, wacha nikwambie.
Ai.
Wewe na unakuwa na pressure nini? Unakaa unaangalia kitu. Mimi manamba yangu yote nimesave. Nimesave yote kwa simu. Hii ni ma wrong number baby. Wewe unakuwa tuna pressure kwa nini baby? Oh, mimi sina.
Na ndio ni ukweli.
Mimi hata masaa kama ni usiku tunalala wote kwa malazi na mimi hata huwa simu naweka pending, nafunga simu masaa kama saa 2. Unaona ile alituma saa 3 ya usiku. So guys, saa 3 ya usiku mimi nikakuwa niko on baby wangu. Saa 3 kabisa, saa 3 ya usiku nikakuwa niko on. Hiyo ni mambo yako tu, hiyo ni mambo pressure nikwambie. Eh?
Uko na bahati yako, roho ilikuwa imechemuka.
Kwani ulikuwa unataka kunipiga?
Uko na bahati yako.
Mimi nakwambia baby, wewe niamini. Mimi siwezi leta hapa maradhi. Siwezi, mimi najua kwamba maisha sasa ni ngumu. Na tena mama yangu alinikatasha akaniambia dunia leo mimi nikuwe makini. Unaweza penda binadamu kwamba alishapendwa. Unaweza muonga kwamba alishaonga. Mwisho wa siku unapata maradhi. Mimi sitaki kupata maradhi baby, sawa? Wewe tulia baby wangu. Tulia. Na wacha niwaambie nyinyi mpango ya kando. Eh? Masaa ya saa 3 ya usiku unapiga simu ya nini? Unatuma please call me ya nini jameni? Ikifika saa 3 ya usiku jua kwamba mimi nina mume, mimi nina mke, ana mke ana mume. Kwa nini utume simu, utume message saa 3 ya usiku? Eh? Unataka kuvunja ndoa yangu ya nini kwa nini jameni? Unavunja ndoa yangu ya nini mimi? Mimi nimetaka tu yani kukaa na wewe tu yani ni mpango ya kando jameni. Ah. Wanawake nyinyi ndio mpango ya kando kuweni na heshima saa zingine. Saa 3 ya usiku koma kupiga simu, koma kutuma please call me. Kumba baby, haujasikia?